Watu wa Kiambu.
Rũcigane wa Njeri.
Hapa lazima ukuje.
He mĩario ngĩtũka ĩcũngĩrĩre ngũĩ. Yelu, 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 yelu.
Haya, vijana wa Kajiado, Nairobi na Kiambu, hamjambo? Leo ndio ile siku. Your Excellency, nikizingatia itifaki ambazo zimewekwa hapo mbeleni, nataka bila kupoteza wakati kwanza niwajulishe wabunge ambao wako hapa siku ya leo, na nitawauliza wasimame, nikikutaja jina una wave ili uweze kuonekana. Tunaanza na senators ambao tuko nao. Tuko na senator wa Kanairo, Senator Karen Nyamu, ndio huyo hapo. Tuko na senator mwingine pia kutoka Kanairo, Senator Tabitha Mutinda wa hapa Nairobi. Tuko na senator nominated pia, Senator Hamida Kibwana. Tuko na wabunge wengi na nitauliza wote wasimame, tukiongozwa na mama wetu wa kaunti ya Nairobi, Mama Esther Passaris. Pia tuko na mbunge wetu wa Dagoretti North, Mama Beatrice Elachi. Tuko na mbunge wetu wa Thika Town, Mama Simba Alice Ng'ang'a. Tuko hapo na mbunge wa Kabete, Mheshimiwa Githua wa Mashukuru. Tuko na mbunge wa EALA na ndugu yetu kutoka Thika, Mheshimiwa Maina Karobia. Tuko na Mheshimiwa Kakuta Maimai kutoka Kajiado East. Tuko na Mheshimiwa Kawaji Kuu na UDA Kiambaa. Tuko na Mheshimiwa Father Abraham, Mheshimiwa Walari Mburu Kahangara. Tuko na Engineer Kirago from Limuru. Tuko na Mheshimiwa Ruiru, Mheshimiwa Simon King'ara. Tuko na Mheshimiwa mwenyewe wa Lang'ata, Mheshimiwa Jalango Jalas kutoka Lang'ata. Tuko na Mheshimiwa wa Mathare, Mheshimiwa Anthony Oluoch. Tuko na Mheshimiwa wetu wa Makadara, Mheshimiwa George Aladwa. Tuko na mwalimu wetu kutoka Kibra, Mwalimu Peter Orero. Tuko na mbunge wa Gatundu South, Mheshimiwa Kagombe. Nani huyo? Oh, Shinali. Tuko na mheshimiwa kutoka Kakamega County, Mheshimiwa Shinali. Who is that? Oh, Mheshimiwa Ikana pia kutoka Shinyalu. Pole. Nimeacha the host, Mheshimiwa Kasarani, Mheshimiwa Ronaldo Karauri. Mwenye jiji. Tuko na mama wetu wa county, Mheshimiwa Anne Wanjiku wa Muratha, mheshimiwa wetu wa Kiambu County, mama wetu wa Kiambu County. Mheshimiwa Rais, sifikiri na tuko, ningeuliza MCAs wote wenye wako tusimame. MCAs, tuko na MCAs wengi kutoka Nairobi. Naona Ronaldo hapo na wengine. Tuko na MCAs kutoka Kajiado na pia tuko na MCAs kutoka Kiambu. Tuwapigie makofi wakiongozwa na speaker hapo wa Nairobi County. Asante. Mheshimiwa Rais, mimi sitaki kusema mengi sababu mengi yamesemwa na Mheshimiwa Fikirini na PS wetu Susan. Na nimesikia PS Susan akiambia vijana hapa ati kama hawajaitwa babe leo wasiitwe sababu pesa itaingia kwa simu leo. Na nimeona wakiambiwa wainue simu zikakaa ziko nyepesi nyepesi, shortly zitakuwa na uzito kidogo. Na huo uzito, Mheshimiwa Rais, ni yale mambo ambayo uliwaahidi vijana wa Kenya. Wakati wa campaign ulituambia utakuwa na mpangilio Ambao uliita the plan wa kuboresha uchumi wetu, na ukatuambia tutaanzia pale chini, ile bottom up economic transformation agenda. Na kwa kampeni yako kila mahali ulienda, uliwaahidi vijana wa Kenya ya kuwa utaboresha uchumi ili kila Mkenya apate pesa mfukoni. Tunashukuru Mungu leo hawa vijana wa Kiambu, vijana wa Kanairo, vijana wa Kajiado leo watapata pesa mfukoni ya kuendesha biashara zao. Mheshimiwa Rais, nimekuwa nikikusikiza ukiwa encourage hawa vijana, kuwaambia vile tunaambiwa kwa Biblia that do not despise humble beginnings. Hawa vijana wanaanzia pale chini na hundi ya shilingi 50,000 ambaye the first phase watapata siku ya leo, na ni pesa ambazo ni za kuendesha biashara. Your Excellency, pia umekuwa ukituambia tuko safarini, safari ya kuboresha tu sio uchumi wetu, lakini kusongesha nchi yetu from being a third world to a first world economy, ile ambayo wengi wameita safari ya kwenda Singapore. Hawa vijana, Mheshimiwa Rais, hawa ndio watafikisha nchi yetu Singapore kwa juhudi na bidii yao na biashara zao, wakiwa na pesa mfukoni, wataunda biashara ambazo kesho zitakuwa ni viwanda ambao zimewaajiri watu wengine. Watakuwa na makampuni ambayo yameanzia pale chini, na nashukuru sababu wizara imechukua nafasi ya kuwaelimisha jinsi wataendesha biashara zao, na mmesikia mpaka pale kwa pochi la biashara wako na system ambayo itakuonyesha faida ambayo unapata kila siku kwa biashara yako. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, hawa vijana wetu wako tayari na wako tayari kuendesha biashara, na najua wamesikiza wale ambao wanawadharau, wale wanawauliza 50,000 ni pesa gani, sababu wao wako nazo. Tushukuru sababu kupitia uongozi wako Mheshimiwa Rais, wewe umejua sio 50,000, hata shilingi 5,000 kijana ama mfanyi biashara yoyote anaweza kuanzia biashara yake na astawishe, na kesho awe ndiye captain of industry kwa uchumi wa nchi yetu. I'm therefore very proud, Your Excellency, when I stand before these young people, confident that the future captains of industry are with us here. The entrepreneurs that will move not just this country, but our continent Africa to the next level are with us here today. Now, Mheshimiwa Rais, the three counties that are represented here, the county of Nairobi, the county of Kajiado, and the county of Kiambu, constitute close to 40% of the GDP of our country. Kwa hivyo hawa vijana wakiendesha biashara, asilimia zaidi ya 40 ya uchumi wetu itapanuka kupitia kwa hawa vijana wetu. Kwa hivyo sitaki kusema mengi zaidi ya hayo. Nataka kwa heshima nichukue nafasi hii nimkaribishe waziri wetu. Haya, narekebisha kidogo, nataka nimuite Mheshimiwa Roro, MCA wetu kutoka hapa Embakasi West. Na huyu Roro nikimwangalia, huyu hata bunge anaweza, hawezi. Nataka kwa dakika kidogo atujulishe majina ya MCA sababu usingeweza kuwataja wote.
Vijana oye! Vijana oye! Asante. Yangu ni rahisi, yangu ni kutambua MCA.